Asante sana kupata fursa hii pia ya kuzungumza nanyi. Kwa kifupi sana ameniambia. Kwanza namshukuru sana Baba Askofu Mkuu kwa tukio hilo alilofanya hivi siku ya leo. Pili, nawashukuru hao wenyewe ambao wameweka nadhiri za daima, wamejitoa kikamilifu, na ni matumaini yangu kwamba walipolenga wamelenga kwa Mama Bikira Maria na wanamwomba kweli awaombee ili waweze kufikia lengo lao. Lengo kubwa ni kufika utakatifu, na utakatifu unaanzia hapa duniani. Pili, tatu, nawashukuru mapadri wote ambao wameshiriki nasi katika misa hii. Nne, nawashukuru wazazi ambao wamewatoa watoto wao kuingia katika utawa. Jumapili iliyopita nilikuwa katika parokia fulani, nilikuwa nimechoka kidogo, nilikuwa nimejilaza huko naangalia television. Nikaona padri moja ameingia na watoto kama watatu hivi. Nilipoona yule wa kwanza aliyeingia nikasema nimeona padri hapa. Baadaye yule mdogo ambaye alikuwa na birthday akasema mimi si padri tu, mimi ni askofu. Kila mara mito inaanza kwa kuangalia watoto wadogo, unawalea namna gani, unawachochea namna gani katika mito yao. Yule mwingine niliyosema nimemwona padri hapa, baadaye tukatoka naye nje, tukazunguka zunguka huko nje, ananiuliza maswali na nini. Nikamwambia utakuwa padri? Akasema hapana, mimi nitakuwa askari. Lakini yule ambaye alikuwa ni mdogo, alikuwa na birthday, akaniambia mimi nitakuwa askofu moja kwa moja. Nikasema sawa kabisa. Kwa hiyo tuwalee watoto wetu, tuwaangalie na makuzi yao. Na nyinyi wazazi mmeeleza vizuri watoto wenu jinsi mlivyolea na jinsi mlivyowakuza. Na mtoto anapokuja anaomba aende utawa kwa mfano ama upadre. Mwingine mtoto mdogo lakini anaweza kusema mimi nataka kuwa baba mtakatifu. Umpe okay, usimkatalie. Usije ukasema lazima uanze na upadre. Mpe tu saa, utakuwa baba mtakatifu kweli. Na kweli kile kitu kinamuingia ndani ya nafsi yake na atakuwa akiendelea kuwa hivyo. Tatu, nne, nawashukuru nyinyi nyote mliojumuika na sisi katika tukio hili. Tuzidi kuwaombea ili basi yote yanayofanyika yawe ni kwa ajili ya utukufu wa Mungu. Narudi kwenu watawa wangu kwa maana kwamba mnaowalea. Mmekuwa wote kitu kimoja siku zote. Huo unakaa wapi, unakaa Lumuma, unakaa wapi, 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 lakini mjue kwamba nyumbani kwenu nyumbani, mjenge umoja. Na katika umoja mtaweza kushinda maovu yote. Lakini kila mmoja akaishi vyake anavyovipenda. Si swala la kupenda, ni swala la kufuata sheria na mausia ya kiinjili, useja, ufukara na utii. Sasa sio utii kwangu tu, kwa wote. Huko unakokaa, huyo ni parokia au ni wapi, kama huna utii, basi tutamwomba Baba Askofu ambaye ndio mkuu wa shirika afanye jambo. Jambo lipi? Sitakulitaja. Naombeni mkae kwa umoja, kwa ushirikiano, na kwa kufanya hivyo mtajenga nyumba yenu, mtajenga nyumba zenu mahali popote ambazo zimo, na muwe tayari kusaidiana. Baada ya kusema hayo, nadhani ndio hayo machache niliyoambiwa niyaseme, ingawaje yamekuwa mengi kidogo, lakini basi la msingi ni kushukuru tu. Baada ya kusema haya, napenda Niwakaribishe kwa chakula cha mchana wote ambao mliohudhuria hapa. Ukumbi sijajua ni upi sasa, sijaandikiwa sasa, lakini basi mtaonyeshwa, kuna watu watawaonyesha, lakini mnakaribishwa nyote kwa chakula cha mchana. Basi napenda kuchukua wasaa huu pia kumkaribisha Baba Askofu aseme machache na baadaye atubariki. Asanteni sana kwa kutuunga mkono. Kuna makatekista hapa bwana, waliovaa bluu ni makatekista wetu wanasoma kule Ipala. Mje mwatembelee, muangalie wana hali gani. Hali si njema sana, lakini mkituwatembelea mkatupa sapoti itatusaidia sana kufikia lengo letu. Asanteni sana.